Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao Allah hupokea ibada za waja na kusamehe makosa yao. Lakini pia wapo wanaitumia vibaya na kuiharibu Ramadhani, huku wakiamini kuwa kufunga ni kukaa na njaa tu. Yote haya ni ndani ya Rafiki.
Ondoka. Ondoka, usiniwekee kiwingu.
Sawa, mimi naondoka.
Ondoka.
Kilichokusababisha kitu gani utoke hapo ndio ukanitukane mwenzio?
Mume wangu, mimi sina kugombana. Sikiliza vizuri nikwambie.
Kwa hiyo sheha, mguu huu ninakuja kwako.
Kama unakuja huji, wewe mwenyewe unafanya wote sawa.
Nataka barua nifike naye mbele.
Wasawa wewe.
Na hapo mlipopigana au ugomvi wenu mumeo na habari nao?
Mimi bado nitaendelea kuwa mume wako na bado nakupenda.
Ulikuwa mume wangu, ila sio mume wangu tena.
Full mimi kila siku nakwambia yule Isaac baba hahusiani na hii michongo yetu.
Sikia mwanangu, yani tutakufa vibaya na kama mjini hapa.
Wewe ni mwenyeji wa huu mtaa, si ndio?
Asema swali gani ya kuniuliza wewe? Kwani wewe umeniona wapi? Juu au chini?
Nisamehe kwa matatizo nilomsababishia mtoto wenu.
Kama si simu shimu hii somo nilionao sasa hivi nyie. Ningekuanza wewe nikakumalizia na wewe.
Huwezi kwenda? Kwani ulivyotoka Ngomosi Mpele kwenda kufanya ubaya, mbona uliweza kwenda? Nataka utoke uende. Mimi nitakwenda kuangalia vipi wale. Ndio mguu wangu pale, sura yangu utakwenda iweka wapi?
Hebu nyanyua huo mguu wako, nenda fanya ihsani.
Kwa hiyo unasema mimi na mamako ndio mwanao, si ndio? Hivi tuache kukoroga wewe, tutoke mjukuu wangu. Una akili kweli kweli wewe?
Inuka sika kupiga kibao.
Usitaki kuharibia na somo zetu hapa nikaja nikakutolea maneno ambayo hayafai.
Hata salamu mwenzangu.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hivyo ulivyo wewe yaonesha wazi kwamba toka huko mkirikiti kunywa.
Kitu gani ambacho unataka kunieleza? Wakati kila mtu anajua kama unatembea mpaka na haki za watu.
Po.
Wewe ustazi, kama unajua kuelimisha kwanza si ungeelimisha vile vidantara vako kule kwako.
Yaani ndani ya mwezi mtukufu mtu anazini.
Unafumaniwa na mke wa rafiki yako.